Unajua kuna watu wanapenda vita. Na kuna wale watu ambao wanataka tu kudisturb maisha yako. Kuna wale watu wanataka kukuchafua tu. Hata pale ofisini wanataka kukuchafua tu. Hata kwenye biashara wanataka kukuchafua tu. Wanatengeneza vita. Sio kama kwaya mnaelewa. Unajua kuna watu wanaweza kuwatengenezea vita. Vile tu mnaimba, yeye anakasirika, anataka vita na yeye. Msipende vita. Acheni vita. Mumtafute Mungu. Wakija na vita, nyie mumweke Yesu. Kuna watu hata hapa kanisani, watu wanapenda vita. Hata kule ambako ndugu wa mume wako wanatafuta vita na wewe. Na kuna wale wengine hata ukimfanyia mambo mazuri bado anataka vita. Na tena mbaya nyingine ni kwamba kuna wale ambao uliwasaidia hapo zamani ndio leo wana vita na wewe. Yaani wale uliowasaidia ndio leo wanakusema vibaya. Nataka nikwambie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni hili: mtafute Mungu. Mtegemee Mungu. Jambo la pili ni hili: yeyote mtu anayetaka vita na wewe ni mtu ambaye umeshamzidi mambo mengi. Mtu anayetaka vita na wewe ni mtu ambaye umeshamzidi mambo mengi. So ukiingia kwenye vita na yule mtu unajidisqualify.